Kuonekana kijana wetu mikononi mwako tumemweka Yesu, umtawale, umlinde, umuongoze, baraka zako zitende kazi kwa ajili yake, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kunigea nafasi kama na hii kuweza kutoa neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linasema ya kwamba dalili za kujulisha ya kwamba umevamiwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana yake ni hivi, ukikijua kitu hakitadumu, lakini kama ukijui kitadumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hivi, unakuta wewe katika vifungo vya ule mwovu ibilisi kwa muda mrefu, haujui ya kwamba umefungwa. Kwa sababu haujui, huwa kinadumu, kitaendelea mpaka kipindi ambacho utakapofariki. Lakini ukishakijua kitu kile, Bwana atakiondoa, atakufungua katika vifungo ambavyo ulikuwa emo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba wasomaji wangu wawe tayari. Sitaki msomaji, nataka wasomaji. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4:18.
Amen. 4:18 Wakorintho inasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kujulisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana alituachia Roho Mtakatifu kuwa kimbilio letu, msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua mfano, unakuta katika kipindi cha maombi unafunga, unamwambia Bwana mchungaji, mimi Bwana naomba siku kama hii ya leo nina maombi yangu, naomba upate kunitimizia. Lakini kumbuka ya kwamba maajenti wa shetani wananga mbali na wewe, wao wako karibu kila dakika na masaa. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kukujulisha. Mwambie ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja kwako, anakuambia mchungaji, muda fulani, masaa fulani watakuvamia, watafanya hivi na hivi na hivi. Lakini kwa sababu akishakujulisha, umeshajua ambacho kitakalo kwenda kutokea, utajipanga, utamuomba Mungu, Bwana naomba uniepushie na haya ambayo nataka kwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukujulisha wewe matukio ambayo yanataka kwenda kutokea hapo mbeleni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Shambulizi la kiroho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Swali kwenu, naomba munijibu. Naomba watu wawili wapate kunijibu. Shambulizi la kiroho ni nini? Mchungaji, shambulizi la kiroho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema kwamba ni majaribu. Mwingine, wachungaji, watu huko, shambulizi la kiroho ni nini? Amen, wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shambulizi la kiroho ni kitu ambacho kimekwenda kutengenezwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho watu wa giza wamekwenda kuikaa chini wakasema ya kwamba sio kama ya leo. Katika kwaya ya Shalom kuna mwimbaji fulani anafanyaga akipita mbele akituma nyimbo watu huwa wanabarikiwa, akipaza tu sauti ambao walikuwa wamefungwa katika vifungo vyetu huwa wanafunguliwa. Sasa wao huwa wanakaa katika vikao, wanasema siku ya leo tutabuni kitu fulani, tutamtumia, kitamwangamiza, kitafunga kile ambacho kilichomo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui kama wanifuata vizuri. Tuendelee. Adui atakushambulia kwa kitu ambacho uko nacho. Atakushambulia eti ya kwamba mtu yule anaenda kanisani kila dakika masaa. No, hapana. Adui pia atakushambulia kwa sababu unaharibu mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kile ambacho kilichomo ndani mwako wewe kinawakwaza, kinawaumiza. Huyu mtoto anaweza kujikuta yeye ni yeye. Mchungaji anafanyaga.